Mbinu mpya ambayo Joseph Wachira kutoka eneo la Ngurubani, kaunti ya Kirinyaga, amebuni kutumia pikipiki yake kwa gesi badala ya petroli.
Ucoke uke. Ucoke uke akuoe ukite. Ureka atia?
Joseph Wachira kutoka eneo la Ngurubani, Mwea, kaunti ya Kirinyaga, amebuni mbinu mpya ya kutumia nishati ya gesi kuendesha pikipiki yake ya bodaboda badala ya kutumia petroli. Wachira anatumia mtungi wa gesi wa kilo 3 baada ya kuifanyia pikipiki yake mabadiliko kiasi ili kuwezesha kutumia gesi badala ya petroli.
Nduthi yangu inatumianga gas badala ya mafuta, kwa sababu nimeona gas iko na faida kuliko petroli. Kwa maana gas ukireview aka kamtungi kandogo ka gas kanaenda siku 4 bila kuweka mafuta. Chenye unaweka ni tumafuta kidogo ya kungurumisha tu, alafu unatumia gas.
Kulingana na Wachira, anatumia shilingi 400 pekee kujaza gesi pikipiki yake ili imhudumie kwa siku 4, akiongeza kuwa anaokoa shilingi 600 kila siku, tofauti na wakati alikuwa akitumia petroli.
Nilipoanza kutumia hii gas, hii kamtungi inanipeleka siku 4. Ukifanya mahesabu, nilikuwa ninakunywa mafuta ya 600 kila siku na saizi ninaweka 200. Kwa hivyo ninaona inaniachia 400 kila siku.
Wenzake mjini Ngurubani wamekumbatia mbinu hiyo mpya, wakisema ni nafuu, wakitumaini inaweza pia kutumika kwa magari. Walitoa wito kwa serikali ikumbatie mbinu hiyo mpya ambayo wanasema ni ya bei nafuu, hasa wakati wa hali ngumu ya kiuchumi.
Ombi letu kwa serikali, tungeomba serikali tusaidie, at least ipange mpango mwingine, ikuje iturahisishie, ituwekee gas. Juu gas ndio iko rahisi na iko more economical. Gas inaenda siku 4 ama siku 5, na hizo siku 5 unapata mzee kama huyu kwa siku huwa anatafuta shilingi 2,000.
Magdalene Munyambo, Undugu TV.